Baada ya kuona makosa haya yamekuwa endelevu na yamezidi kuwa makubwa na hakuna dalili ya kuisha, nimeona niongelee hili. Ni kuhusu ndoto. Ulimwengu wa roho ni mpana sana na kuna topiki nyingi na madarasa mengi. Miongoni mwa topiki ambazo sipendi kuziongelea sana ni topiki ya ndoto, na hii ni kwa sababu ndoto ni lugha changa ya rohoni. Yaani ndoto ni lugha rahisi zaidi katika roho ambazo Mungu anazitumia kuongea na yeyote hapa duniani, hususan mtu asiyezama sana rohoni. Mtu anayepuuza mambo ya kiroho sana na hatilii mkazo sana, ni rahisi sana kuota ndoto kuliko anayefuatilia mambo ya rohoni. Haina maana wote wanaopata ndoto basi wamepuuza mambo ya rohoni. Sina maana hiyo, lakini jaribu kutafakari. Mtu unamwamini Mungu na huwezi kuona maono, huwezi kusikia sauti ya Mungu mpaka ukalale. Je, kama kuna tatizo linataka kutokea na upo sokoni katikati, utajuaje? Tukutafutie kitanda ulale sokoni? Ulale sasa ndipo uote kwamba kuna baya linataka kutokea kwenye daladala utakao kwenda kupanda ama kwenye gari utakalo kwenda kupanda. Na kwa sababu wengi wenu mna wachungaji ambao nao ni wavivu na hata Yesu hana majina yao, yani haijulikani kama wapo katika listi ya watendakazi, maana wameshafukuzwa kazi ya Mungu na Mungu mwenyewe muda sana. Hawa wanaofundisha kwamba eti kuona maono sio kwa watu wote bali kwa manabii tu. Hiyo yote ni ili ya kukwepe. Ukimwambia pasta, unaona nini kuhusu maisha yangu? Akujibu kirahisi, mimi sio nabii, mimi ni mtume. Haya, sadaka unakula ya nini sasa? Kama wewe unawajibika kwa mchungaji wako, unatoa sadaka, pasta anapata pesa ya kununua handbag ya mama mchungaji. Mama mchungaji anapendeza, lakini wewe mabaya yanakuja na yeye mchungaji wako hayaoni. Eti anainuka nabii sehemu nyingine, ama ndugu yako ambaye hata sio mtumishi, yeye ndio anakuambia nimeota mabaya na kupata. I say, unapoteza pesa na muda wako. Maisha ya imani ni maisha ya kuwajibishana. Kama unakuwa mtoto wake wa kiroho, naye anapaswa aingie na kutoka mbele yako, akukingie kifua juu ya mabaya, ayaone kabla ya yajaja, sio mpaka na yeye alale eti ndo aote ndoto kwamba wewe mtoto wake wa kiroho unapatwa na mabaya. Huu ni uzembe na era ya kiroho. Kuna kitu hakijakaa sawa. Anyway, turudi kwenye ndoto. Ndoto ipo katika kundi ambalo mimi naliita kundi la lugha changa ya kiroho. Sasa bahati mbaya ni kwamba ingawa ndoto ni lugha changa, bado kuna wengi huwa hawaielewi lugha hiyo. Ndoto zimegawanyika katika makundi matatu. Hii ni version yangu na kila mtu ana ufunuo wake pia, lakini nisikilize, yumkini ikakusaidia. Aina ya kwanza ni ile ndoto ambayo inatengenezwa na shughuli zako. Huwa ndoto hii inaweza kuundwa kutokana na watu uliowasikia siku nzima, wale wafanyakazi wenzako ama wafanyabiashara wenzako, watu ambao ulikaa nao mkapiga story, mambo mlioyaongea. Na mara nyingi ndoto hizi huwa zinakuwa na vipengele vingi vingi ambavyo havisomeki kwa sababu ni mlundikano na matokeo ya mawazo ya siku nzima. Biblia inasema ndoto hizi zinakuja kwa sababu ya shughuli nyingi kuielemea akili. Aina ya pili ya ndoto ni ndoto za kiroho ambazo zimebeba ujumbe. Hizi ni ndoto ambazo zinakuja bila kukutikisa sana. Unaweza kuamka ukiwa na hofu ya kutaka kujua tafasiri. Yaani unaamka unajisikia hapana, siwezi kutulia mpaka nijue ndoto hii inamaanisha nini. Jua hiyo ni ishara kwamba hiyo ndoto imebeba ujumbe halisi na sio akili yako tu. Ndoto hizi huwa zinakuwa na mpangilio sana. Yaani tukio ambalo unaliona linakuwa linaeleweka. Sio mtu anaota paka mwenye kuogelea kabeba tembo mgongoni huku akila majani ya ndizi Kariakoo. Hapana, sio hizo. Hii inakuja na ujumbe ambao mpaka ukiamka bado unasikia flash kwenye macho. Ujumbe wake uko straight sana. Hata kama ndoto itaonyesha matukio tofauti tofauti au maeneo tofauti tofauti, lakini ujumbe wake unakuwa unaeleweka hata kama ni wafumbo. You see? Aina ya tatu ni ndoto za utukufu mzito. Hizi ni ndoto ambazo nguvu za rohoni zinakulazimisha kuzima ili kwamba utakapozima ama utakapolala kusudi la kiroho lifanyike. Unakuta sometimes unatamani kuwa macho, lakini unakuja usingizi usioweza kuzuilika. Unajilazimisha kuamka, lakini huwezi kabisa kuamka. Jua kabisa hapa kwa wakati huu kuna jambo kubwa linatokea katika ulimwengu wa roho, na wewe unadhibitiwa ili usiwe kizuizi cha jambo hilo. Na sio shetani tu au wachawi tu wanaotumia aina hii ya ndoto kukudhibiti. Hata Mungu huwa anatumia aina hiyo ya ndoto za utukufu mzito, na huwa anaitumia sana kwa watu wake ambao ni wabishi au wadadisi mno. Yeah.
Tena naweza kusema Mungu ndiye mwanzilishi wa njia hii. Huo Mungu anatumia njia hii kuponya watu magonjwa yao. Baba mmoja aliugua sana ugonjwa wa mapafu, na alipokuja kanisani nikaomba naye. Alipofika nyumbani usingizi mzito sana ulimjia kiwango ambacho hakuweza kugeuka. Na ghafla akaja mtu ambaye ana nuru sana, akamgeuza tumbo kuelekea chini, yani kama kifudifudi hivi. Akamchoma sindano tatu kwenye uti wa mgongo, kisha akaondoka. Huyu baba akaamka baada ya yule mtu kuondoka kwenye ndoto, na alipoamka akajikuta amepona kabisa. Huwa Mungu anapotaka kufanya mchakato mkubwa juu yako ama operation kubwa juu yako, na yumkini akili yako imekuwa kizuizi cha kumzuia, anaweza kuagiza usingizi mzito ukakulaza, na hapo utakapolala kazi yake inaanza, malaika wanaanza kufanya hiyo kazi. Biblia inasema Adam ili afanyiwe upasuaji, ili ubavu wake utolewe atengenezwe mwanamke, Mungu alimpelekea usingizi. Mungu bado anatumia njia hiyo hiyo kufanya kazi yake katika siku za leo, hususan kwa watu ambao ni wabishi wa kiroho. Hawa mimi naita kina Tomaso. Ufafanuzi zaidi nilielezea kwenye group letu la WhatsApp. Katika makundi haya matatu hutakiwi kupuuza kundi hata moja. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu makundi yote yanadili na uhalisia wa maisha yako. Niruhusu kidogo nifafanue. Ndoto zinazoletwa na mawazo yako ni kioo cha kukufanya ujue ndani yako kumejaa vitu vya aina gani. Iko hivi, huwezi letewa uzinzi kichwani mwako kama wewe sio mzinzi. Kile utakacholetewa kitafanana na kilichojaa ndani yako. Hivyo ndoto hizi zinakuonesha hali halisi ya moyo wako ilivyo. Ndoto zinazobeba ujumbe ni za maana sana kwa sababu zinakujuza kinachoendelea ndani yako. Zimebeba ujumbe ambao huwezi kuuona kirahisi kwa macho ya kawaida. Na ndoto za utukufu mzito ni muhimu sana, ingawaje ni kwa nadra sana zinatokea kwa mtu, na ni Mungu anayeamua kufanya hivyo juu yako, sio wewe. Yaani sio wewe unayeamua kwamba uzipate. Nguvu hiyo hiyo ambayo inakutuliza ulale ndio ile ile ambayo ikija juu yako wakati unajazwa Roho Mtakatifu unajikuta unaanguka, unashindwa kujizuia, unalia. Nguvu ile ile ndio hiyo hiyo inayotumika kwenye kipengele cha usingizi wa utukufu mzito. Okay. Aina hii ya ndoto ni muhimu kwa sababu inapisha mapenzi ya Mungu yafanyike bila ubinadamu kuingilia kati. Kosa kubwa ambalo watu wa Mungu wanalifanya ni kununua vitabu vya kutafsiri ndoto bila kuwa na uelewa. This is a big error. Siwapingi watumishi wa Mungu ambao wanaandika vitabu vya tafasiri za ndoto, ila siamini katika vitabu hivyo, kwa sababu kwa ndoto zinazotafasiriwa kiungu hazina kitabu ambacho ndio kimebeba ufunguo wa upambanuzi isipokuwa Biblia peke yake. Kwa mfano, katika Biblia Farao alipoona ng'ombe ilitafsiriwa kuwa ni miaka. Kwa hiyo huyu mwandishi wa kitabu hichi cha kutafasiri ndoto kwenye kitabu chake ataandika ukiona ng'ombe ni miaka. Lakini sio kila aliyeota ng'ombe ilimaanisha miaka. Wapo walioota wanakimbizwa na ng'ombe. Je, inamaanisha miaka ilikuwa inawakimbiza? Ndoto za kiungu zinapotafasiriwa huwa hazitegemei alama moja, zimeegemea kwenye tukio zima, na hapa nitakupa ufafanuzi wake. That's why ukisimulia kipengele kidogo maana inabadilika, ukimalizia maana inabadilika tena. Hivyo hapawezi kuwa na kitabu chenye tafasiri ambacho kitatafasiri kwa kumegua vipengele pengele kwamba ukiona njiwa anamaanisha hichi, ukiona hichi anamaanisha hichi. Hiyo ni kulea uzembe wa kiroho na kudumaza fikra za watu wasikue kifikra. Ndoto unapoiota, kwanza angalia hali yako ya kihisia ndani ya ndoto na baada ya ndoto. Angalia ile view ama ile main camera. Unapoona ndoto si unaona kama main camera fulani, yani unaona view fulani ama ile sight yako, yani ule upeo wako kwenye ndoto. Angalia ulielekea eneo gani sana. Yani mfano ulikuwa unajali sana kuhusu mama yako kwenye hiyo ndoto, unaanzia hapo kujua kinachojiri. Unaweza kuta umeota wapo watu 100, lakini akili yako ilielekea mbwa anayevuka barabara. Ujumbe ndipo unapoanzia hapo. Angalia usafi wa picha unayoiona. Kuna ndoto ambazo zikija unaona picha chafu sana ama unaona giza sana, alafu kuna ndoto ambazo unapata kuona clear sana na unajikuta unakuwa na mood nzuri sana ndani ya ile ndoto. Ndani ya ndoto zingatia idadi ya vitu ambavyo unaviona. Unaweza kuota labda kulikuwa na teksi 5 na ukaziona na ukajua kabisa kuzihesabu, Ndani ya ndoto zingatia sana maandishi unayoyasoma kwenye ndoto, kwa sababu kitaalam ni ngumu sana mtu kuweza kusoma ndani ya ndoto, kwa sababu eneo linalohusika na kusoma halipo active wakati wa ndoto. Vitu nilivyovitaja vinatosha kabisa wewe kujua ndoto yako inamaanisha nini bila vitabu hivyo ambavyo umevibeba kwenye maktaba yako ya nyumbani. Kitu cha kuzingatia ni kuwa kuna mifano ambayo inatumika kwenye ndoto kukujuza hiki ni kibaya au ni kizuri. Mfano, unaota ndoto uko utupu, yani hauna nguo, afu unatembea barabarani. Hivi kweli unahitaji kujiuliza kuwa kutokuvaa nguo inamaanisha nini? Hebu komaa kiroho bwana. Biblia inasema kitabu cha Wagalatia sura ya 4 inasema mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Hebu komaa kiroho ili uwe mrithi ambaye sio mtoto kwenye fikra. Sasa kwenye kujua tafasiri ya ndoto, kosa ambalo hutakiwi kulifanya ni kufasiri ndoto kwa tafasiri za giza. Kila maarifa ya imani ambazo zipo tofauti na imani ya Mungu zina namna yake ya kutafasiri ndoto. Mganga anachotafasiri na nabii wa Mungu anachotafasiri haviwezi kufanana kabisa. Ukisoma Biblia utaona mfalme anamwambia Daniel, wewe Daniel unakaliwa na miungu juu yako. Lakini ukweli ni kwamba imani ya Daniel haiamini katika miungu, inaamini katika Mungu, Mungu mmoja. Lakini kwa tafasiri ya mfalme anayeamini nguvu za giza, anasema miungu. Labda tungesema kwa mtu anayeamini ushirikina ama mganga wa kienyeji hapa Tanzania, angesema mizimu. Mizimu inakulinda ama mizimu inakuongoza ama inafanya hivi. Lakini ukweli ni kwamba sio mizimu, ni Mungu mmoja ambaye ni muumbaji wa kila kitu. Ukisoma utaona Nebukadneza anasema kwamba anaona mtu wa nne ndani ya tanuru ya moto. Anasema na yule wa nne ni kama mwana wa miungu. Wrong. Yesu ni mwana wa Mungu na sio mwana wa miungu. Imani ya mfalme ilikuwa katika madhabahu za giza, hivyo alitafasiri maono kwa namna ya kigiza. Ngoja nijaribu hivi. Yesu wakati anabatizwa, Biblia inasema njiwa alishuka juu yake, ikiwa na maana Roho Mtakatifu. Lakini katika ulimwengu wa giza, kuona njiwa anatokea ama anakujia inaweza kumaanisha kitu kibaya kinatokea, aidha kifo ambacho kinatokea kimazingara au habari fulani ambayo huenda isiwe nzuri. Hivyo Yesu angekuwa kama wewe, angeenda kutafasiriwa, angetafasiriwa tofauti na uhalisia. Kwa hiyo kabla hujamwambia mtu ndoto yako, jua huyo mtu unayemwambia anatafasiri kwa njia gani. Kuna watu wanaweza kujua hatima yako kupitia hiyo ndoto na wakageuka kuwa maadui. Niweke tahadhari mapema, wewe wa kwenye ndoto ni bora sana kuliko huyu wewe wa kawaida. Ukiwa na nguvu kwenye ndoto, utakuwa na nguvu huku kawaida pia. Ukiwa na nguvu kawaida lakini kwenye ndoto unabondwa, jua huo ndo uhalisia wako. Ukiwa live unapendeza, lakini kwenye ndoto unajiona umevaa manguo ya ajabu ajabu kama matambara la deki, jua uhalisia wako ndio huo. Huku hata ukivaa nguo za gharama bado utaonekana kituko kwenye macho ya watu. Sasa ninatoa ushauri mkubwa sana kutumia Biblia kama kitabu kikuu bila vitabu vya pembeni. Kitabu kikuu cha kutafasiri ndoto na sio vitabu ambavyo vimeandikwa kawaida siku hizi za leo. Neno limebeba mchujo usiochacha wa kila fumbo. Tumia Biblia, tumia maandiko kufasiri hiyo ndoto. Yaani kifupi, ukiwa katika ulimwengu wa kichawi, tumia uchawi kujua maana ya ndoto. Ukiwa mwamini kwa Mungu, tumia Biblia kujua maana ya ndoto. Nimesema ili uweze kufasiri ndoto yako mwenyewe, zingatia kielelezo ama kitu ambacho unachokiona ndani ya ndoto. Mfano, umeona gari, ndege, jengo lenye rangi fulani na vitu kama hivyo. Yaani angalia akili yako ilipuuza vitu gani na ikaelekea kwenye kitu gani. Hapo ndipo penye ujumbe wako. Kitu kingine nimesema ni idadi. Angalia uliweza kujua hesabu ya vitu vingapi kwenye ndoto uliyoiota. Uliona nyumba tatu, vikombe kadhaa ama chochote kile. Zingatia idadi ya vitu. Ukituliza akili ndipo utagundua ni vitu gani kwenye familia ambavyo vinakuzunguka vyenye idadi hiyo hiyo kama hiyo uliyoiona kwenye ndoto. Mtu mmoja aliota ndoto anaona vitenge vitatu, vitenge vitatu, na kumbe katika familia yao wamezaliwa wanaume watupu, lakini akaona vitenge vitatu.
Vilikuwa na maana fulani fulani, siwezi nikaielezea. Lakini haikupita muda, ilikuja kugundulika kwamba baba yake ana wake wengine wawili, ukijumlisha na mama yao ni mke watatu. Kwa hiyo vile vitenge viliwakilisha kila mwanamke mmoja ambao baba anaye kwa siri. Unaweza ukaona. Lakini ungeenda kwenye tafasiri ya kawaida, yumkini usingepata tafasiri kwamba baba ana mke. Labda ungeambiwa wewe ndiye ambaye labda utakuja kuzaa watoto wa kike wa aina hiyo. Labda mmezaliwa idadi kadhaa kwenye familia yenu, ama mna kuku kadhaa ama mifugo kadhaa. Alafu linganisha hiyo idadi na kile kitu ulichokiona kwenye ndoto. Yaani tulia tu, kwenye utulivu utajua kila kitu. Tulia tu, usijilemaze kwamba mpaka tafasiri ya mtu mwingine. Tena kuna watu wanafanya mistake. Unamwambia mtumishi huyu anakutafsiria, unaona hujaridhika, unaenda kwa mwingine anakutafsiria. Na kuna wale ambao wakiota kindoto kizuri kidogo ametajirika, anakihadisia mtaa mzima ili watu waanze kumuogopa. Unaua ndoto zako mwenyewe. Kitu kingine, angalia hisia na hali iliyokuwepo kwenye ndoto. Yaani mfano mtu mwenye huzuni, unaona mtu kwenye ndoto ana huzuni, au wewe unajiona kwamba ulikuwa na hofu sana na baada ya kuamka ile hofu ikaendelea. Labda Yusufu aliona ng'ombe 7 lakini wako katika hali ya kukonda. Unaweza ukaona pikipiki lakini ziko katika hali ya zamani. Ghafla ukajikuta unapata hisia ya huzuni. Kwa hiyo angalia hali ya kitu pamoja na hisia uliyokuwa nayo kwenye hiyo ndoto. Zingatia hali ya kitu na hisia ambazo unazipata juu ya kile kitu ambacho unakitazama. Kitu kingine, angalia mpangilio wa matukio yalivyofuatana kwenye ndoto. Mfano, labda ulijiona unatoka shule kisha ukaenda kanisani, kisha ikawaje, labda ukafanya kitu fulani. Hiyo itakusaidia kujua matukio yanatokea kimkakati gani. Mfano, unaona tukio linatokea ghafla, yani linakuja ghafla kwa haraka. Hiyo ni rahisi kujua kwamba kitu hichi hakina muda wa kupoteza kutokea, kinakuja kwa mkakati, kinakuja kwa mpangilio wa haraka. Ama unaona kitu hicho kinatokea ghafla, kinatokea labda kisimani, labda kinatokea kijijini kwenu, kinatokea sehemu fulani, kinatokea sehemu fulani. Jua kwamba kitu hichi hakina mkakati wenye mpangilio wa kukawia, bali kwa wakati mmoja na kwa upesi sana. Okay. Kitu kingine, zingatia maisha yako yaliyopita yalikuwaje na yanahusikaje katika ndoto unayoipata. Maisha yako ya sasa yapoje na yanahusikaje kwenye hiyo ndoto. Malengo yako juu ya maisha yajayo yapoje na yanahusikaje katika hiyo ndoto. Labda una malengo ya kuwa dereva na kwenye ndoto unajiona kila mara unapelekwa gerezani ama mahakamani kama mshtakiwa wa abiria ambaye aliuawa kwenye gari yako. Tayari unakuwa ushapata mwanga. Kwa hiyo ukiipima ndoto kwa matukio yaliyotangulia, isipofiti ipime kwa matukio yaliyopo, isipofiti ipime kwa matukio yajayo kupitia malengo ulionayo. Jesus. Kujua status yako, maisha yako ya nyuma na malengo ulionayo ni mama wa tafasiri kamili za ndoto. Yaani ndoto yako inapokuja inalenga hapo, ndugu yangu. Inacheza kwenye status ulionayo, inacheza kwenye maisha yako ya nyuma, maisha yako ya sasa na malengo ulionayo hapo. Kwa hiyo kupambanua na kujua hapo, tayari umeshaijua ndoto kwa 89%. Kitu kingine, zingatia umeota ndoto ukiwa eneo gani. Ndoto nyingi unazoziota zinahusiana na wapi ulipo. Aidha umeiota ukiwa ugenini, ukiwa shuleni, ukiwa kanisani, ukiwa nyumbani. Kuna watu wanaota wakiwa kanisani. Yaani neno linahubiriwa kwa muda mrefu mpaka mtu analala na anapata nafasi ya kuota kabisa. Ninyi mnajua naomba, kumbe mtu anaota. Sasa ile ndoto ambayo anaiota akiwa pale kanisani anatakiwa aipambanue kujua ameiota akiwa katika eneo gani na inalenga nini. Hivi vitu vyote ninavyokutajia vinategemeana sana, usiache hata kimoja nyuma. Yaani hivi vyote vinaunda tafasiri ya ndoto moja, vyote nilivyokutajia, vyote ninavyovielezea hapa.
Kwa hiyo vyote ni vya muhimu sana. Baada ya kujua umeota ukiwa wapi, jua ulijiona wapi kwenye ndoto sasa. Yaani unaweza kuwa shule lakini kwenye ndoto unajiona uko hospitali. Okay, labda nikueleze hivi. Binti mmoja aliona yupo kazini kwa mume wake, na kwenye ofisi moja kuna mafaili ambayo hayajajazwa na hayajafanyiwa kazi bado. Upepo ulipovuma, yale mafaili yakafunguka namna hii, yameandikwa neno suicide kwa alama nyekundu. Suicide ni kujitoa uhai. Haikupita muda, mfanyakazi mmoja alijiua katika ile ofisi. Unaweza kuona tafasiri ya kawaida ya vitabu, labda ungeangalia mafaili, labda mafaili yanamaanisha nini, labda ungepewa tafasiri, labda wanashughulika na kesi ya mtu aliyejiua. Kumbe no, ni mfanyakazi ndiye anayejiua, na ndio maana mafaili hayakujazwa. Na ukumbuke huyu dada anayeota hii ndoto hafanyi kazi kwenye hilo eneo. Hicho ni kipengele kirefu, labda nikupe ndoto nyingine. Binti mmoja aliingia kanisani, na wakati niko madhabahuni nikasikia sauti ya wanawake wanamwambia, hautazaa, utaishia kulea watoto wenzako, wewe hutakaa ubebe wa kwako. Nikamuita mbele, nikamuuliza, umeshawahi kusikia maneno kama haya? Maana mimi ninasikia kwenye ulimwengu wa roho sauti. Akasema ndio, huwa sauti ninaisikia kwenye ndoto. Kila ninapolala, ninapopata ndoto lazima nisikie sauti. Maana yake sauti ya kwenye ndoto imenijia mimi hadi nikiwa madhabahuni. Na kweli muda si mrefu yule binti akafungua shule yake, na katika shule yake alikuwa analea watoto wadogo, lakini bado akawa na tatizo la kuzaa. Na hii ni kwa sababu alipuuza. Mwingine aliona kalenda inayopepea na upepo kwa kasi sana, yani inapepea. Haikupita muda akawa hayupo sawa. Madaktari wakamwambia ana kansa ambayo ipo katika stage ya hatari sana na hana muda mrefu wa kuishi. Ashukuriwe Mungu ambaye alimweka huru kwenye hicho kifungo. Nina shuhuda nyingi na kesi nyingi za watu ambao walisaidika kupitia ujumbe wa ndoto kwenye mikono yangu. Natamani na wewe usipuuze, sababu unaweza kuokoa maisha ya watu wako na maisha yako muda mwingine. Ndoto ni fumbo, lakini ndoto ina lugha inayokueleza wapi ulipo na wapi unapoelekea. Sasa nakupa nafasi 0634 123 206 kwa WhatsApp tu. Ni namba ya WhatsApp tu. Namba ya WhatsApp tu. Kama uko nje nchi tumia kodi ya Tanzania ambayo ni +255 jumlisha 255 kisha 634 123 206. Njoo niulize swali nitakujibu. Kumbuka hapa ninakufundisha kuwa nabii wa maisha yako mwenyewe na wala usiwe tegemezi kwa watu. Hii ni kutokana na wengi waliokuwa wasanii ambao wamechafua sura ya ulimwengu wa roho na kazi ya Mungu. Maisha ya wengi yameangamizwa kwenye hizi huduma za maombi na maombezi na huduma za kiroho. Kumekuwa na ukatili kwenye hizi huduma za kiroho. Zipo ndoa zilizovunjika kwa mafunuo ya kipuuzi. Na hiyo ni kwa sababu watu hawajafundishwa kuwa na uwezo wa kuwa nabii wa maisha yao wenyewe. Ndipo Mungu akaifunua hii neema ili nikufundishe ufanye wewe mwenyewe na simu yako iwe madhabahu yako wewe mwenyewe popote ulipo, bila kuwa na uhitaji wa kuwaendea watu ambao hauna uhakika nao. Neno la Mungu linasema zichunguzeni hizo roho, ipime hiyo pumzi, pima hiyo sauti. Na hii ni sawa na andiko, imeandikwa kwenye kitabu cha Yeremia 31. Biblia inasema hapata kuwa na mtu wa kukufundisha, bali wewe mwenyewe utamjua Mungu automatic ndani yako. Na chaneli yetu inaitwa Moyo Adimu, ikiwa na maana tupo kwa uchache wenye ufahamu wa aina hii, lakini tupo na ni halisi. Niulize swali la kukupa maarifa, sio swali la kukufanya uendelee kuwa mlevi wa watu wanaojiita watumishi wa kiroho. Usiendelee kuwa msukule kwenye madhabahu ambazo unawatajirisha, lakini hawajui chochote kinachoendelea kwenye maisha yako. Hawana msaada wowote zaidi ya kukutamkia mambo ya kukutia moyo. Nimeona unapata gari, nimeona unapata scholarship ya kusoma nje ya nchi, nimeona unaenda nje ya nchi. Unaenda kufanya nini? Wewe una miaka 64 na huna mpango wa kusoma chochote, alafu unaambiwa nimeona unapata scholarship ya kwenda kusoma nje ya nchi. Kusoma nini? Kusoma Biblia? Huko nje ya nchi wapi?
Na wewe unafurahia, unasema oh hallelujah, unaweka sadaka kwenye madhabahu. Hebu akili yako ifunguke, ifike mahali ambako utamwabudu Mungu, mahala ambapo utaambiwa baada ya masaa 5, baada ya wiki moja, baada ya mwezi mmoja, baada ya kuweka hiyo pesa yako, huo mtaji wako kwenye hiyo biashara, nini kita happen na kitatokea kwa sababu gani? Huyo ndiye Mungu tunayetaka. Huyo ndiye Mungu tunayetaka. Usiendelee kuwa msukule kwa kuamini tukufuata mkumbo. Wewe na watu wengi, watu wengi wanaenda. Usikubali kufa na wengi, hata kama msiba wa wengi ni sherehe. No, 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 no. Sio mbinguni, sio mbinguni, sio kwenye ulimwengu wa roho. Waswahili wa Tanzania huwa wanasema usiseme twafa, sema nafa. Maana jiangalie kibinafsi. My God, my Lord. Na kuombea neema ya Mungu juu yako unapopenda video hii kwa kuonesha like. Hiyo like ambayo unaionesha inaitwa reaction. Inanifanya mimi niweze kujua wangapi wamependezwa na somo hilo, ili nizidi kupata moyo wa kuzidi kutengeneza video za aina hii. Kwa hiyo video ambayo inakuwa inapata reaction zaidi, ninajua nimewafikia watu wangapi zaidi. Usiangalie tu video hizi kama mzimu, kwamba unaangalia kutokea gizani, sijui kama unatazama. Bonyeza button ya like ili nijue uwepo wako, ili kadri ninavyoomba nilihitaji na jina lako mbele za Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki. Ninakuombea ukawe imara. Pale Facebook ukiandika Moyo wa Dimu, akaunti ya kwanza itakayokuja juu ni akaunti iliyoandikwa Deo Gracias, alafu kwenye mabano Moyo wa Dimu. Ile akaunti ya kwanza ndio akaunti ambayo naitumia kwenye Facebook, unaweza kunifollow pale. Lakini ukienda kwenye Instagram natumia vivyo hivyo Moyo wa Dimu. Ukienda kwenye TikTok natumia jina hilo hilo Moyo wa Dimu. Na kwenye WhatsApp ninatumia group ambalo group hili linaitwa Tumaini Time. Kazi ya hilo group ni kuprove uwepo wa Mungu kwa nguvu na matokeo ambayo ni permanent, sio matokeo ya muda mfupi, matokeo ya kudumu. Hivyo kupitia namba hiyo hiyo ambayo kama upo nje ya nchi, ninawapenda sana wa Kongo, ninaipenda sana nchi ya Kongo, na siku sio nyingi kama Mungu aishivyo nitakuwa hapo. Ninaipenda sana Kongo. Watu ambao mnaweza mkanielewa kwa Kiswahili, iwe ni Uganda, iwe ni Kenya, iwe ni Rwanda, iwe ni Burundi, iwe ni Malawi, iwe ni nchi zote hizi za Afrika Mashariki na maeneo ya jirani, popote pale ambako unaweza kunielewa kwa Kiswahili, uwe Oman, uwe popote, tumia kodi hii jumlisha 255 6 3 4 1 2 3 2 0 6. Niandikie message, andika neno hili, niunge kwenye group, nitakuunga kwenye hilo group. Na ndani ya hilo group tuna ratiba ya kuamka kila saa 7:30 usiku mpaka saa 8 kwa ajili ya maombi. Hii ni kwa saa za Tanzania, zinaweza kuwa na mabadiliko kwa wale ambao wapo nchi za mbali, lakini kwa saa za Tanzania ni saa 7:30 usiku mpaka saa 8. Kwa muda huu mchache tu tunaotumia kupray prophetically, na Mungu anabadilisha maisha ya wengi kwa matokeo ya kudumu. Ninakuombea baraka. Usisahau kubonyeza button ya subscribe. Alika marafiki zako wengi sana, kwa sababu katika ukurasa huu maarifa haya hayatabadilika hata ipite miaka 20 mbele, miaka 80 mbele, miaka 100 mbele. Maarifa ni yale yale, kwa sababu neno la Mungu halichachi, neno la Mungu halipitwi na wakati, neno la Mungu halihitaji mabadiliko ama modification yoyote. Neno la Mungu linabaki vile vile, ni kama upanga wenye kuweza kutambua mawazo ya watu. Kwa hiyo alika ndugu zako kwa ajili ya faida ya kudumu. Lakini vile vile kwa watu ambao wanataka huduma ya deliverance kwa binafsi, niandikie ujumbe pia kwenye WhatsApp, niandikie ujumbe pia, nitaomba kwa ajili yako popote ulipo. Na kwa Dar es Salaam hapa Tanzania, kama upo maeneo ya karibu, ninaweza kufika ulipo ama wewe ukafika mahali tulipo. Tunapatikana Tabata ya Barakuda. Karibu sana. Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakie amani ya Kristo. Nisalimie kanisa la CPC Miracle Center lililoko pale Mkuranga kwa mchungaji Upendo Saidi Mzirai, ikiwa na maana ya mwanzilishi Wa taasisi ya Moyo wa Huruma Foundation. Mungu wa mbinguni akubariki kwa kuendelea kufuatilia video hii na mahubiri haya. Mungu awabariki waumini wa kanisa hilo kwa kuendelea kusimama pamoja nasi katika maombi na katika kuelimisha jamii kupitia neno la Mungu. Ni wasalimu wote ambao wachungaji ambao mnaendelea kutumia mafundisho haya kufundisha kanisani, na wahubiri wachanga ama waliokomaa mnaoendelea kupitia maarifa haya. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kumbuka mimi ni kijana niliyebeba salamu za kizee kutoka kwa mzee wa siku. Barikiwa.
Natafuta